Hatuzoee kuwafunza kwa mkazo, lakini tukiongea kwamba katika masharti ya kubarikiwa na kuréussir maisha, sadaka inaongea. Sadaka usikuwe nacheza nayo. Il y a un saint mwalisemaka hivi mu ecclesia, quand tu donnes à Dieu, il faut donner comme un enfant du roi. Quand tu donnes l'offrande, offrande iko parmi ma force spirituelle zinasindikizaka maombi. Sasa ni shida sana ukiingia kanisani, unapotoa ujiambie kama ninapatia mtu, iko shida sana. Katika masharti za kuréussir maisha ya baraka, ningewafundisha mengine yote, kama singewaambia zaka na sadaka, ningekuwa nimewakosea. Sadaka haikwake endola. Sadaka ni moja ya kumi ya mapato Mungu alikupa kwa mwaka, unampa moja ya kumi, inaitwa zaka. Zaka ni sadaka moja ya kumi ya mwaka. Sasa katika sheria ya Mungu, sadaka iko mojawapo ya Mungu anaangalia haraka kwa kurudisha pia baraka haraka kwa watu. Siku moja nilikuwa naomba kwetu, niko naomba asubuhi, Mungu akanifunulia akaniambia, Janvier, ninalipa, nishalipa deni yako. Shalipa deni yangu ya wapi? Ndiyo, kuko wakati moya sasa nilianza maisha ya wokovu, nimeingia mwa équipe de vie, Mungu kai megafoni ya hivi ya mapile munane bashafanya hivi ya manui banaijua ya noir, nilikuwa niingia mapile munane. Sasa niliingia, nilianza renouveau, nilikuta njoo alikuwa anatumikisha mwa équipe de vie yetu. Nikasema nilikuwa na botiki ya mkubwa sana, nikasema hii megafoni ndakuwa natia mapile, ndakuwa natia mapile mara moya mposho inafanya groupe de vie mbili. Nikasema ndakuwa naleta sachet ine ya mapile kila posho ya kutia kwa megafoni. Kumbi ninafanya tu nafikiri kwamba niko napenda vya Mungu viende bien. Nilikuwa na kwa groupe de vie basikie bien. Tumanaweza toa sadaka ile groupe de vie mbili, mais haitaeneza makuta ile mapile sachet ine. Nikasema mimi nakuwa naziti, sababu Mungu alikuwa amenibariki. Nikaishi vile. Siku moja tunafika mu 2014, botiki yangu kalungula yote,